Mwakilishi wa wachezaji.
Kwa majina naitwa Awesu Ali Awesu, ni mchezaji wa Simba. Wachezaji kama wachezaji tumejiandaa vizuri na kila mchezaji ambaye alokuja Singida basi yuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Awesu, kwanza timu ya Singida imekuwa ni timu ambayo inatengeneza mashambulizi yake kupitia katikati, kwa maana kwenye flanks. Na kwenye eneo hili la katikati wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatakiwa kuwa makini. Ni kwa namna gani mmejipanga kwa ajili ya kukabiliana na wale viungo wenye kasi na wenye maarifa wa Singida?
Hizo ni mbinu za mwalimu nadhani. Kwa huwezi jua kwa mara Awesu unamzungumzia hata kuwepo. Kwa hiyo hiyo approach ya mechi. Mechi inapokuja wachezaji wanafuata maagizo ya mwalimu ambaye anatoa. Kwa hiyo kiufundi hilo nadhani mimi niliache. Ila kila mechi mchezaji anapopata nafasi anatakiwa afanye kazi katika eneo lake. Kwa hivyo.
Naam, Awesu, ukitazama Singida ni moja ya timu ambayo imekuwa na performance nzuri msimu huu, lakini pia nyie mmekuwa na performance nzuri zaidi kusema hivyo. Naenda kukutana na Singida, lakini huku nje unatazama kama mchezo mgumu kweli kweli kwa namna ambavyo watu wanauzungumzia, na nyie wachezaji ndivyo ambavyo mnautazama mchezo huu.
Yes, mchezo mgumu. Kila siku nasema kila mechi ambayo Simba inacheza, haijalishi Singida, haijalishi timu yoyote, inakuwaga ni ngumu. Lakini mchezo wa kesho unakuwa mgumu zaidi kwa sababu Singida wana wachezaji wazuri, wana quality nzuri ya wachezaji, same tu na Simba kwa sababu Simba ni timu kubwa, wao ndo upcoming. Kwa hiyo yani mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa ngumu kwa sababu wana kila type wa mchezaji ambaye Simba wana.
Asante. Wewe unajisikiaje ukiwa kama mwakilishi wa wachezaji wenzako pale ambapo unaona kwamba mnacheza vizuri lakini mwishoni mnakosa magoli, lakini baada ya kupata goli let's say la penalty, mashabiki sasa wanakuwa na blames kwamba kwa nini timu haifanyi vizuri? Wewe kama mwakilishi wa wachezaji unajisikiaje?
Timu kupata goli yani haijalishi, kikubwa kutengeneza nafasi. Kama timu inatengeneza nafasi, kukosa goli ni mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kama mwalimu mbinu zake zinakuwa zinaweza kutimia kwa sababu timu tayari inatengeneza nafasi na haijalishi goli linaingia vipi. As long as ni pointi 3 na ushindi inakuwa basi.
Awesu, Singida wanaitazama mechi hii kama mechi ya kufunga mwaka na wameipa uzito mkubwa sana tofauti na mechi zingine ambazo wamekwisha cheza. Kwa upande wenu ni mechi ya mwisho ya mzunguko wa kwanza na bado mko kileleni. Ni kwa namna gani mmejipanga ninyi kama wachezaji binafsi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnabaki kileleni lakini pia mnamaliza raundi ya kwanza vizuri?
Tumejipanga vizuri kwa sababu hakuna kitu kina pressure kama kuwa juu. Bora timu ambayo iko chini inakuwa haina pressure kuliko timu ambayo iko juu. Kwa hiyo tumetazama mchezo huu kama mchezo ambao tunatakiwa lazima tupate pointi 3 na tumetoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kutafuta pointi 3. Kwa hiyo kila mchezaji ambaye atapata nafasi yuko tayari kupambania pointi 3 ili tuendelee kukaa pale pale juu.
Awesu, message kwa Simba fans.
Simba fans wa Singida au nje ya Singida wakaribie kuangalia mchezo wetu wa kesho kwa sababu mchezo utakuwa ni mzuri wa kuvutia kwa sababu Singida ni timu kubwa. Waje watusupport kwa sababu wao ni wachezaji wa 12 nje ya uwanja.